Karibu mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Hii ni makala maalum kutoka huku katika ukanda wa Bonde la Ufa katika kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la Tanzania Rift Valley Field almaarufu TRVF. Hii ni makala maalum hii leo tukiangazia semina za kiutume kuimarisha viongozi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi naitwa Jackson Sekiete kwa niaba ya idara ya mawasiliano. Karibu katika simulizi ya kufahamu semina za kiutume kuimarisha viongozi kwa ajili ya kazi ya Mungu zilizokuwa zikifanyika kwa maeneo mbalimbali katika jimbo hili la TRVF. Kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la Tanzania Rift Valley Field maarufu kama TRVF limekuwa na utaratibu endelevu wa kuandaa semina mbalimbali kwa viongozi wa makanisa pamoja na waumini wake. Lengo kuu la semina hizi si nyingine bali ni kuwakumbusha viongozi kuhusu jukumu kubwa walilopewa na Mwenyezi Mungu, jukumu la kufanya kazi ya Mungu, yaani kazi ya utume. Lakini semina hizi haziishii hapo tu. Viongozi wanafundishwa umuhimu wa uaminifu katika kumtolea Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa walimu wa watoto nao hawakuachwa, wanawezeshwa kuwafundisha watoto njia zilizo bora za kumtumikia Mungu na kuishi maisha mazuri yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia waumini kwa ujumla wanaelekezwa kufanya kazi kwa bidii ili waweze kumtolea Mwenyezi Mungu zaka na sadaka bila kumwibia. Wakati huo huo, pia semina hizi zinawahimiza viongozi na waumini kusoma vitabu mbalimbali ili kujifunza masuala tofauti ikiwemo afya na maisha yaliyo bora. Zaidi ya yote, semina hizi zinafundisha na kuimarisha dira ya kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la TRVF ambayo imejengwa juu ya nguzo tano muhimu. Nazo ni uinjilisti, uaminifu, uamsho na matengenezo, kubadili taswira, lakini pia uongozi bora. Kazi ya kiutume ni wito wa kila Mkristo hapa ulimwenguni. Yesu Kristo mwenyewe alisema katika Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 20 ya kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Semina za TRVF zinawakumbusha viongozi ya kwamba uongozi wa kanisa si cheo bali ni huduma, ni wito wa kuongoza watu kwa Kristo. Ukinukuu kutoka katika ukurasa wa 395 wa The Ministry of Healing, utaona Mama Ellen G. White akisema, na nukuu, kila Mkristo ameitwa kuwa mishonari kwa ajili ya Kristo.
Tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi aliyotupatia siku ya leo, na tunawapongeza kwa uvumilivu na kuja kwenye semina hizi. Bwana awabariki sana. Biblia inasema waitwao ni wengi, ila wateule ni wachache. Kwa hiyo ni vizuri kuwa kwenye kundi la wateule. Amen. Maana hapa wameitwa watu wote, si kweli jamani? Ila walioteuliwa walioko hapa ni wachache. Swala la msingi ni hili, katika hao wachache mwambie Bwana, na mimi niwepo, na mimi niwepo. Mwambie Bwana, na mimi niwepo kwenye hao wachache. Tunashukuru kwa semina ambazo zimeendelea siku ya leo tangu asubuhi, tangu jana niseme. Yako mambo machache ambayo tutaendelea kuyatilia mkazo. Pastor Shujaa sasa yuko kule Mnyakaya. Naamini mambo mengi aliyazungumza hapa, lakini nikumbushe jambo fulani. Kama mnafahamu kitu kinachoitwa One Voice 27, One Voice 27, sauti moja 27. Hebu nione wanaokumbuka One Voice 27. Tumenyosha mkono hivi. Hivi nyosha hivi, nyosha juu kabisa hivi, nyosha. Nyosha juu kabisa. Hebu simameni One Voice 27 mnaojua hiyo. Usiwe na wasiwasi. Hii kitu ni mpya, kwa hiyo tuna lengo nini? Tunataka ingie kwenye vichwa vya watu. Ehe, haya. Hebu njoni mliosimama. Njoni. One Voice 27. Njoni tu msijali.
Ni miaka 27 ya kubatizwa Yesu, lakini miaka 2000 tangu ubatizo wa Yesu. Ndivyo ninavyokumbuka.
Amen. Haya, twende hapa sasa. Sema tu chochote kinachohusiana na huo ubatizo sasa.
Yaani hivyo ndo kilikuwa kichwani kwangu.
Amekuchukulia nani hapo?
Asante, nikijazia mama aliposema tangu Yesu kuja kukamilisha mission aliyotumwa mpaka kufikia mwaka 2027 ndipo inapokamilika miaka 2000. Kwa hiyo kanisa kwa sauti moja
Malizia hiyo kusherehekea, haujamalizia kitu hapo.
tunasherehekea utume ambao Yesu alishauanzisha tayari wa ukombozi wetu. Japo unaendelea, lakini tunashangilia kwa sababu tuko ndani ya hiyo 2000.
Amen. Okay.
Imeisha, Pastor.
Mesha. Okay, sasa walichosema ni kweli. Si hata nyinyi mnakubali ni kweli? Yaani ulikuwa tu mvivu kunyanyuka kuja hapa, ila na wewe una majibu. Si ndio jamani? Na mimi nikitoa semina, mimi ni mwalimu. Nikitoa semina, mwanafunzi aliyenyosha mkono ndiye hajui. Ambaye hajanyosha mkono ana majibu. Okay, kwa hiyo tunawapongeza. Sasa
One Voice 27.
tena.
One Voice 27. One Voice 27.
Twende tena.
One Voice 27.
Ongeza sauti.
One Voice 27.
Tena kwa Mungu.
One Voice 27.
Mission 4, Mission 4, Mission 4, Mission 4.
Lakini pia uaminifu ni msingi wa baraka. Katika Malaki 3 mstari wa 10, Biblia inatuelekeza kwamba leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Semina hizi katika jimbo dogo la Tanzania Rift Valley Field TRVF zinawakumbusha viongozi na waumini ya kuwa kumtolea Mungu kwa uaminifu ni sehemu ya ibada. Ukitazama katika ukurasa wa 67 wa Counsels on Stewardship, utaona Mama Ellen G. White akitusisitiza katika maandiko yake ya kwamba Mungu anataka watu wake wawe waaminifu katika zaka na sadaka.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Tumeelewana vizuri? Sasa kwa sababu umejitoa kwa zaka na sadaka, ndicho nataka nikisemee. Kwa sababu umejitoa kwa zaka na sadaka, tayari Mungu naye hubariki hadi unapata na ziada.
Ndio hiyo inayokuja. Unashangaa unakuwa na maisha usiyofulia fulia sana, na huelewi kwa nini hujafulia, huelewi kwa nini nini, yani huelewi. Kumbe ni Mungu, kuna namna anavyofungua tu njia kidogo kidogo, mara unashtukia mara nini, mpaka huelewi imekuwaje hii. Jamani, namshukuru Mungu. Kwa hiyo huyo mama ambaye anaitwa Mama Kishimbe, huyo mama anafanya kazi ya kuuza nyanya pale, kwa na umri mkubwa, anaweza kuwa na zaidi ya miaka 65 yule mama. Maana mume wake ambaye ndiye mzee Kishimbe yeye ana miaka 63, 73. Kwa mama yule nikimwona angekuwa mfanyakazi angekuwa ameshastaafu nadhani, huko kwenye 60 na kuendelea. Sasa mama huyo kuna changizo hapo. Niko natoa wito wa kuja kutoa fedha. Huyo mama yani ana mtaji wake.
35. Na kwa kweli kuna namna ambavyo anasema biashara haikuwa inaenda vizuri. Sasa alipoona nimechemka kabisa, mchungaji, nimechemka, akachukua ile fedha yote, na bahati mbaya alikuja nayo kanisani. Akachukua ule mtaji wake wote akaja nao mpaka pale akatoa. Ananiambia, mchungaji, nilitoa lakini nilifurahi kwamba nimetoa ingawa sina hela yoyote niliyobaki nayo siku hiyo. Akarudi kukaa. Asema sasa mchungaji, nikaenda na waza nyumbani, hivi nafanyaje jamani? Mbona hali ni ngumu? Hivi nafanyaje ili angalau nipate hata nusu tenga fulani au nini? Kijana wake ana mtoto huyu mmoja, akawatumia 200,000 usiku huo wa siku ya Sabato. Hivi mko mnanipata vizuri? Akawatumia wazazi wake, baba na mama, laki hizi mbili. Yule mama asubuhi kabisa, sisi tunaanza kuimba nyimbo pale siku ya Jumapili, ameshafika kwangu. Akamwambia, mama, karibu. Akasema, mchungaji, ulishakuona wale akina mama wakisukuma wanavyoongea, mchungaji, mchungaji, leo nimeona maajabu. Nikamwambia, mama, kuna nini? Nani nafikiri kama kuna tatizo limetokea, maana haoneshi moyo ule wa furaha ule. Akasema kumbe Mungu yupo. Akasema kwa hiyo mama, wewe ulikuwa unasali bila kujua kama Mungu yupo? Yaani ulikuwa unasalije? Yani unajua kuna wanadamu wengine tunasali lakini ni kana kwamba tunabahatisha bahatisha, yawezekana yupo au hayupo vile, yani kuna kayamkini hivi. Nikamwambia mama, kuna nini? Nikwambie mchungaji, uliniona jana nakuja pale kutoa mwishoni mwishoni. Nilikuja kutoa mtaji wote wa nyanya. Ehe. Sasa Isaac ametumia 200,000 usiku. Tangu aende mchungaji alikuwa analia tu kwamba mishahara hamna. Tukimwambia mwanangu, mpaka baba yake kuna kipindi tuliuza hadi kondoo, walikuwa na kondoo sehemu fulani ili tumtumie, anatuambia yani huku ndio bado kituo, baba ndio nini, ndio tuna bado kwa hiyo mishahara na nini hivyo. Akasema jana ametutumia 200,000 na akampigia baba simu na mimi nipo, akasema baba, angalau namshukuru Mungu tumepata kapesa hapa, nimewatumia. Yani mchungaji, yani huyo mama yuko pale anazunguka tu pale sebuleni. Leo nikasema yani kwa kweli jamani, wala Mungu hana taabu, mali zote na fedha zote ni za kwake zote, na yeye anaamua tu, huyu awe nazo hivi, huyu afanye hivi, huyu wala hana shida.
Mtazamaji na msikilizaji, unaendelea kusikiliza simulizi ya makala hii kutoka katika ukanda huu wa Bonde la Ufa, katika kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la Tanzania Rift Valley Field almaarufu TRVF. Bado tukikupa simulizi ya semina zinazoendelea ambazo zimeandaliwa katika jimbo hili kwa washiriki na viongozi wa makanisa mbalimbali katika mitaa ndani ya jimbo hili la TRVF. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji na msikilizaji, katika makala hii, kanisa la leo lina wajibu mkubwa kwa kizazi cha kesho. Tukisoma kwa pamoja Mithali 22 mstari wa 6, nayo inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, hata atakapokuwa mzee hatatoka nayo. Kupitia semina hizi zinazoendelea, walimu wa watoto wanawezeshwa kuwafundisha watoto kumpenda Mwenyezi Mungu tangu wakiwa wadogo. Na hii imedhihirishwa na kuthibitishwa katika ukurasa wa 170 wa Child Guidance. Utaona pale Mama Ellen G. White ameandika kwenye kitabu hicho ya kwamba kazi ya kufundisha watoto ni kazi ya juu na takatifu.
Nataka kwa kifupi uangalie namna unavyoweza kuwasaidia watoto ili tukapata kanisa la kesho. Ili kumsaidia na kumhudumia mtoto, lazima uzifahamu saikolojia za watoto ulionao, lakini ili uwasaidie lazima ujue namna ya kumsaidia ili umwelekeze Biblia inavyosema. Na kwa sababu tumesema kila kitu lazima tupate ndani ya Biblia, na ndipo Biblia inapotuambia mlee mtoto katika njia hii mpasayo. Kwa hiyo kwa kifupi tutaangalia saikolojia ya watoto, namna gani tutakiwa kuwalea. Baada hapo tutaingia kwenye somo kwa kina, na nitautumia muda vizuri, ambacho tu mchungaji utafanya, utanisaidia muda ukifika unibonyeze. Haleluya. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa madarasa mazuri yaliyoendelea. Asante kwa ajili ya Pastor Mnyindo, asante kwa ajili ya Pastor Bureta, asante kwa ajili ya mchungaji wa mtaa, asante kwa ajili ya kaka Sekiete, asante kwa ajili ya washiriki wote na viongozi wa kanisa walioko mahali hapa. Tunatamani kusikia sauti yako. Fungua mioyo yetu na akili zetu tukajifunze kutoka kwako, na tuelekeze lililo kusudi lako kwa sisi kuwa mahali hapa, kwa jina la Yesu, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Tuna makundi ya watoto. Kanisa letu linawachukua watoto kama watu wa muhimu sana katika kanisa, na mara nyingi tumekuwa tukiwapuuza tusijue hilo ndio kanisa la nini, la leo na la kesho. Kwa kanisa linakuja na mpango wa kuwagawa watoto katika magrupu, katika makundi, ili waweze kupewa mafunzo yaliyo sahihi kwa wakati wao. Kuna madarasa kadha wa kadha, watoto wanahudumiwa na idara tofauti tofauti, idara ya shule ya Sabato, idara ya vijana na idara ya watoto. Kwa katika umri huu watoto wanatakiwa kupewa huduma kwa umri wao. Sasa ili ufahamu namna ya kumsaidia, sikiliza kwa makini. Watoto wamegawanyika, mtoto wa 0 mpaka miezi 12 kwa mtaala mpya. Tulikuwa na mtaala wa zamani unasema Grace Link, kiungo cha neema. Mwaka huu tunatembelea Alive in Jesus, shangwe katika Kristo. Kwa tulikuwa na kiungo cha neema, tumemaliza hapo, tuna Alive in Jesus. Shangwe katika Kristo ndicho tunakotembelea hapo. Nini tutakiwa kufanya? Tuna kundi la umri wa 0 mpaka miezi 12. Mzazi na mshiriki na mlezi ulioko hapa, sikiliza, maana tutatembea haraka haraka. Miezi 0 mpaka miezi 12 ni pale ambapo mtoto ameanza kuzaa, yuko mimba imetungwa mpaka miezi 12, ina maana ana mwaka mmoja. Hapo huyu mtoto anakuwa kwa haraka, kukua kwake ni kwa haraka, lakini kama anakuwa kwa haraka anabadilisha mazingira kulingana na hali ilivyo. Kumbuka alikuwa tumboni, baada ya hapo anatoka. Ndio maana kama kanisa tunahimizwa kuwanunulia miongozo ya lesoni kuanzia wakiwa wapi? Tumboni. Mama mjamzito lazima tuhimize kanisani awe na lesoni ili amfundishe mtoto kuanzia akiwa wapi? Tumboni. Kwa miezi 0 mpaka 12 hapo wana lesoni yao. Na hawa wanapozaliwa wanakuwa kwa haraka haraka na wanapokea mabadiliko ya haraka haraka na wanajifunza kupitia rangi. Hizi rangi zilizoko zote hapa, tungekuwa na wale watoto wadogo hapa wa kupakatwa, kila saa yeye angekuwa anaangalia juu. Ndio maana ukiwa na mshumaa au taa, ukimlaza kitandani yeye kila saa atakuwa anaangalia wapi? Juu. Ukipeleka kibatari huku anaenda, ukipeleka upande huu anaenda. Ndio maana hata walimu wanaowafundisha hawa watoto lazima wanapowafundisha rangi za nguo wanazovaa ziwe za kuvutia. Wewe mvalie nguo nyeusi wakati unamfundisha. Lakini pia mwalimu hawezi kukuelewa. Lakini mwalimu aliyevaa kama mimi nilivyovaa hivi, siruhusiwi kumfundisha mtoto wa 0 mpaka 3 hapo, kwa sababu anavutiwa na rangi. Unapoenda huku anakufuata. Wenyewe ni mashahidi walimu wa watoto, hata mzazi ulioko hapa. Ukiwa umevaa gauni zuri au lenye maua, yeye huwa anavutiwa na nini? Na rangi. Ndio maana zile rangi za watoto ziko rasmi kwa ajili ya darasa la 0 hapo mpaka 3. Baada hapo hao wengine hawahusiani na rangi kabisa. Kwa kila rangi inapotoka inatoka kwa sababu ya hao watoto wa miaka 0 mpaka 3 hapo. Kwa wanapokea mabadiliko ya haraka haraka. Ukimjua ni rahisi kumsaidia. Kwa mtoto wa 0 mpaka 3 hapo. Lakini ukienda utamkuta mtoto wa miaka 4 hadi 6. Hawa ndio sasa wavumbuzi, wameanza kugundua na kukua kwao ni kwa haraka haraka, ndio wako kwenye madarasa ya chekechea, ndio wanao haribu haribu, ndio wanaopika pika, ndio wanaofanya mengi, ndio wako chekechea, ndio wasumbufu nyumbani. Kwa kama mama una huyo mtoto au mzazi kanisani, lazima ujue namna ya kumsaidia, maana yuko kwenye rika la usumbufu.
Yaani hao ndio hawashikiki. Anapenda michezo kuliko hata chakula. Anapenda mambo mengi, yani ana mambo mengi kichwani. Kwa hiyo kama mzazi una huyo mtoto au kanisa tuna huyo mtoto, lazima tujue kwenye stage hiyo huwa ni nini, ni wasumbufu, na tujue namna ya kuwasaidia.
Lakini mbali na hayo, kanisa pia haliwezi kukua bila uamsho wa kiroho. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 inasema, watu wangu wakijinyenyekeza na kuomba, nitasikia kutoka mbinguni. Hii ina maana gani? Semina za TRVF zinahamasisha toba, maombi na maisha ya utakatifu. Na hii imedhihirishwa katika ukurasa wa 128 wa Messages to Young People, ambapo hapa Mama Ellen G. White anatuambia kwamba uamsho wa kweli huanza pale tu mioyo inaponyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Hii inathibitisha kwamba semina hizi ambazo zinaendelea kwa sasa zikihamasisha toba, maombi na maisha ya utakatifu katika washiriki na viongozi wa jimbo hili la TRVF ni kitu kinachofanya uamsho mkubwa wa kanisa, lakini pia kusonga mbele kwa kazi ya utume. Tukiangazia pia katika upande mwingine, taswira ya kanisa huonekana kupitia matendo ya waumini wake. Mathayo 5:16 inasema, nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Sasa katika semina hizi ambazo zinaendelea katika jimbo hili la TRVF zinaelekeza viongozi na waumini kuwa mfano mzuri katika jamii. Na hili linafanywa na baadhi ya viongozi kutoka katika ofisi kuu za jimbo TRVF kwenda kutoa semina na maelekezo kwa waumini, washiriki, viongozi katika makanisa mahalia mbalimbali ndani ya jimbo hili.
Kwa majina naitwa Nkwimba Matale, nimekuja kwenye semina. Mungu ametusaidia, tumefanya semina, tuko wazima na pamoja na wachungaji wetu wametuendesha vizuri, tumepata masomo mbalimbali na tutaendelea kuyafanya na Mungu ayabariki. Mimi nimebadilika sana, nimebadilika sana kupitia mwaka huu, nimejirudia, lakini nilikuwa mtendakazi na mwaka uliopita na mwaka huu nimejirudia, nimekuwa shemasi mkuu tena. Watu wanaendelea tu kunipenda kazi ninayoifanya kwa Mungu, na Mungu anibariki sana ili niweze kusonga mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lea Zakaria Katema, ni mshiriki wa kanisa la Unyankindi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina hizi ambazo zimeendeshwa hapa kanisani kwetu na mchungaji Mbwambo pamoja na mchungaji Shujaa. Zimekuwa semina nzuri. Tumejifunza habari ya ibada nzuri ambazo Mungu anahitaji nyumbani na kanisani pia. Tumejifunza namna ya kuishi kama washiriki. Tumejifunza namna nzuri ya kumtolea Mungu, kumrudishia zaka na sadaka, lakini namna nzuri ya kutendeana sisi kama washiriki. Kwangu mimi zimekuwa na mtazamo chanya. Ratiba zetu nyingi za ibada nyumbani huenda zimekuwa za kawaida na huenda hazifanyiki, lakini kwa semina hizi liko jambo nimejifunza, na kwa uwezo wa Mungu ninaamini atanisaidia na atalisaidia kanisa zima kwa kila aliyehudhuria kuweza kuwa na badiliko, lakini kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Kama ambavyo unasikia, uongozi bora hujengwa juu ya unyenyekevu na mfano. Yesu Kristo alisema katika Marko 10 mstari wa 45, mwana wa Adamu hakuja kuhudumiwa bali kuhudumu. Lakini pia katika ukurasa wa 266 wa Education, kiongozi wa kweli ni mtumishi wa watu. Haya ni maneno yaliyoandikwa na Mama Ellen G. White. Hii yote ni kuweka msisitizo ya kwamba uongozi bora hujengwa juu ya unyenyekevu na mfano kwa wengine. Semina hizi zimekuwa na mwamko mkubwa kabisa kwa namna ambavyo viongozi wetu wamekuwa wakiendelea kuwapa semina watu mbalimbali katika makanisa kuhusiana na uongozi bora, namna ambavyo hujengwa juu ya unyenyekevu, ikiwa na tafsiri ya kwamba viongozi waliopo katika makanisa mahalia, iwe ni mzee wa kanisa, mchungaji, mkuu wa idara yoyote, uongozi wako hujengwa juu ya unyenyekevu na mfano. Makala hii leo imeangazia zaidi kuhusiana na semina zinazoendelea katika jimbo hili la Tanzania, Rift Valley Field. Semina hizi zimekuwa ni chachu ya kukua kwa utume katika jimbo hili. Hayo yote yanafanywa kwa sababu TRVF tumetumwa kutumika. Kupitia semina hizi pia Tanzania Rift Valley Field inaendelea kujenga viongozi, kuimarisha waumini na kuandaa kanisa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hizi si kazi za viongozi pekee, bali ni wito wa kila Mkristo, ni wito wa kila mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Tanzania Rift Valley Field kutumika katika haya ambayo tumefundishwa na viongozi wetu katika semina hizi zinazoendelea katika jimbo hili. Kwani Mathayo 24 mstari wa 14 unasema, na injili hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Sasa injili hii itahubiriwa vipi? Ndio hivi viongozi wetu kutoka makao makuu ya jimbo wanakuja katika makanisa mahalia kutuelekeza, kutufundisha sisi washiriki wa kanisa la Waadventista Sabato pamoja na viongozi katika makanisa mahalia, ili kazi ya Mungu iweze kusonga katika maeneo ambayo huenda injili ya kweli haijafika. Hapa tunatia nanga katika mfululizo wa simulizi yetu kwa siku ya leo katika makala hii nzuri kabisa kutoka katika ukanda huu wa Bonde la Ufa katika kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la Tanzania Rift Valley Field TRVF, tukiangazia kuhusiana na semina zinazoendelea, semina za kiutume zikiwa na maana ya kuimarisha viongozi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa niaba ya timu nzima ya idara ya mawasiliano, kitengo cha habari katika jimbo dogo la Tanzania Rift Valley Field TRVF, na imesimuliwa kwako nami Jackson Mwarangi Sekiete. Tukutane wakati mwingine, ubarikiwe.